Ni majira ya saa 5 na dakika 20 na hapa ni uwanja wa ndege wa jiji la Mwanza. Mara baada ya ndege kutua, abiria wake kwa waume wanatumia mlango huu kukutana na ndugu jamaa na marafiki waliofika kuwapokea. Ndani ya abiria hawa yumo mwanamuziki Nguli wa muziki wa dansi nchini Tanzania, Nguza Viking almaarufu Babu Seya, akiwa na mwanaye Papii Kocha ambao wanatua jijini Mwanza kwa ajili ya kuikata ile kiu ya muda mrefu ya burudani ya muziki wa ukweli walioikosa kwa kipindi kirefu. Huyu ni Nguza Viking. Ipi kauli yake kwa wakazi wa kanda ya Ziwa kwa miji ya Mwanza na Geita?
Kila kitu muziki, sanaa ya muziki ndio tunakuja kuonesha hapa. Sasa hivi kwa nyimbo mpya itakuwa ni vigumu kwa sababu nyinyi mmezoea kwa nyimbo fulani ambayo inatakiwa mnione kwanza kwa hiyo and then ndio nianze kitu kipya. Sasa nikianza kitu kipya si mtaniona sio Nguza. Hata hapa sasa mnatakiwa mjue kama Babu Seya huyu anakuja. And then sasa baadaye hapo ndio itakuja kitu kipya.
Papii Kocha, mtoto wa mfalme, kwanza kabisa karibu Mwanza. Wakazi wa kanda ya Ziwa wana hamu ya kujua kwamba mmejipanga vipi kwa ajili ya mashambulizi ya kiburudani.
Mimi nimejipanga vizuri na ujio mpya kama vile mlivyosikia nyimbo ya Waambie, na kuna nyimbo zingine kama 4 5 nishazirekodi, lakini kwa sababu tupo katika kuwashukuru wa Tanzania kwa dua tulizokuwa tunaomba sisi na wanazoomba ndio ambayo umechelewesha sisi kutoa hizo nyimbo mpya, yani kufanya shooting, lakini tushazirekodi nyimbo mpya.
Katika kazi zako mpya, labda kuna msanii yoyote mkali mwenye jina ambaye umepanga kufanya naye kolabo?
Sio mimi tu nilikuwa natamani, hata wao wasanii pia nimekuta wanatamani kufanya na mimi vile vile. Kwa hiyo sio muda mwafaka kuwataja, lakini ninao wengi tu nitaofanya nao.
Labda wakazi wa Mwanza wanataka kufahamu kitu kingine kwamba sasa hivi mziki umebadilika, kuna vionjo vya aina tofauti tofauti, si ndio? Kwako wewe kama Papii, umejipanga vipi kukabiliana na soko la sasa hivi la muziki?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kipaji ambacho naweza nikapiga mziki wa aina yote, iwe bongo flava, iwe dance, nini, vote napiga.
Na ni mwanamuziki gani ambaye unahisi labda yuko vizuri sana na ukifanya naye collab mtaenda vizuri na mtatoa kitu kizuri zaidi?
Hapa Tanzania au nje?
Tanzania.
Tanzania wako wengi, wakina Kiba, akina Diamond, akina Ben Paul, wote wako vizuri mimi naona.
Unawaambia nini wa mashabiki wa jiji hili la Mwanza kutokana na show ya
Nimeingia mtoto wa mfalme, nimeingia na mfalme. Wenye mziki wamerudi. Kwa hiyo waje kupata burudani nzuri kabisa ambayo alimisi kwa miaka mingi. Mabadiliko yapo, lakini sio kama wanavyoyasema. Mziki una mabadiliko. Hata alivyokuwa Franco anapiga zamani na alivyokuwa anakuja kupiga wenge muziki tuseme au Juwata ikaja Msondo, mabadiliko yalikuwepo. Kwa hiyo kila inavyoenda lazima mabadiliko yawepo. Kwa hiyo mabadiliko haya yanaenda na wakati. Seya wa mivalongo, seya va vizuri yo, tutoke mwama, vitu kama hivyo. Fanta unambie kama ninayo makosa mama, kumbuka tuliko toka mimi na wewe mama, kama hivyo. Mimi naitwa Papii Kocha, mtoto wa mfalme. Niko Mwanza hapa, yani Mwanza. Nataka Sangala na Sato wawe wengi Mwanza. Hey, mambo ni moto.
Beno Villa ni meneja wa bendi ya Super Kamanyola ya jijini Mwanza yenye makazi yake Villa Park Resort. Wewe ni nguli wa muziki wa dance, nawe umetajwa kufanya kazi na wanamuziki wengi nchini. Unamzungumziaje Nguza Viking?
Mimi Nguza namfahamu vizuri, namfahamu vizuri kwa sababu nimepata kumjua miaka mingi iliyopita, toka wakati bado mgeni, na amefanya kazi na Maquis na mpaka amepata bahati mbaya hiyo, lakini yeye ni mtu wa kujitahidi, mtu wa kupambana. Na bahati nzuri toka alipokuwa kifungoni alikuwa anajitahidi mwenyewe, anasema alikuwa anajitahidi kutunga nyimbo moja baada ya nyingine ili akitoka aonyeshe watu kwamba hakuwa amekaa bure tu jela. Sasa baada ya kupata msamaha wa rais alitupigia simu. Kwa kweli alitupigia simu akasema, nina hamu ya kuja Mwanza kutosheleza kiu ya wadau wa muziki wa dansi wa jiji la Mwanza. Kwa hiyo ametekeleza, na sisi tukampa ofa nyingine ya kwenda mpaka Geita ili aweze kutoa burudani katika kanda ya Ziwa. Huyu mtu ana uwezo mkubwa, na sasa hivi amerudi na mbinu mpya, anapiga muziki mchanganyiko, iwe muziki wa dansi wa kawaida, iwe bongo flavor, anapiga muziki wa aina zote.
Usalama wa watu na mali zao ni suala muhimu kwenye burudani.
Ramadhani Maganga ni meneja wa burudani Villa Park Resort.
Ya kweli maswali unayozungumza ni mengi na mimi ninachoomba tu washabiki kwanza wahi kufika mapema. Kwamba watu ni mwitikio ni mkubwa sana. Tiketi zitauziwa pale pale mlangoni, usalama ni wa kutosha, tumejipanga kutosha. Villa ni kama kawaida yake. Tunatoa burudani kwa jinsia zote. Kwa chakula, vinywaji, nini kila kitu kipo. Hata kule Geita kuna system ya usalama, kila kitu tumejipanga. Kwa hiyo tunaomba wakazi tu wa kanda ya Ziwa waitikie, waje wamsapoti, wamuone, wampe morali kwa sababu na yeye ni alikushapoteza morali, kwa hiyo akiwaona mtampa faraja sana aweze kuwafikiria mambo mengi zaidi.
Kwa kweli Nguza yuko proper. Njooni wadau, njooni mumuone.
Nguza Viking, Papii Kocha pamoja na bendi yao ya muziki watafanya mashambulizi ya kwanza ya kiburudani Ijumaa hii ya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2018 mjini Geita katika ukumbi wa Ambassador Club. Kisha Jumamosi watarejea jijini hapa kwa ajili ya kushusha mvua ya burudani Villa Park Resort, ambapo kiingilio kinatajwa ni shilingi 10,000 viti vya kawaida na shilingi 15,000 VIP.
Yaani ilikuwa inabidi tunambeba mpaka Buzuruga. Yaani tumbebe juu kwa juu.
Hii ni GSengo TV.